Habari asubuhi ni yepi yanajiri siku ya leo, siku ya sita?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare kutoka studio zetu za Nairobi. Bila shaka ni kama vile ulivyoweza kueleza, tangia Jumatatu, wiki moja, juma moja kabisa, lipo tamasha hapa mjini Mombasa, ikiwa imefanya Mombasa inawaka, inameremeta kweli kweli. Hapa kuna rangi tofauti tofauti, makabila mengi tofauti, na kumekuwa na maonyesho tofauti tofauti, mwenzangu Joash Onsare, kutoka watu tofauti tofauti wanaoweza kuweza kuleta maonyesho, vile vile mashairi, densi za makabila tofauti tofauti, kuweza tu kuleta mtagusano makabila na watu, na vile vile maelewano na uwiano na umoja kati ya watu wote nchini humu Kenya. Na mwenzangu Joash Onsare, vile vile pia kulikuwa na maonyesho ya densi nyinginezo ambazo ni baadhi ya makabila ambayo hayamo humu Kenya ila ni katika mataifa mengineyo ya hapa kwetu Afrika Mashariki. Lakini Joash Onsare, pengine niweze kumwalika mkurugenzi mmoja katika tamasha hili la muziki na sanaa apate kujieleza kwanza yeye ni nani, alafu tueleze umuhimu wa tamasha kama hili kuweza kuandaliwa, na kwa sasa hili ni tamasha la 94 nchini. Je, katika historia matamasha yamekuwaje, na mwaka jana pia vile vile tukizingatia changamoto za COVID-19, kuna mambo yapi mlioweza kujifunza ambapo pia mwakani na miaka ijayo mutaweza kufanya vipi tamasha kama hizi?
Asante sana. Jina langu ni Kiprop Lagat, mkurugenzi wa idara ya utamaduni katika Wizara ya Utamaduni, Michezo na Turathi. Kwa hakika hii tamasha ni tamasha ama ni nguzo katika wizara. Ni kipindi ambacho tunaipea umuhimu sana kwa kuwa inaleta Wakenya pamoja kusherekea utamaduni wao. La pili ni kwamba umuhimu wake ni kuwa hili taifa limejulikana kuwa na matatizo hasa ya ukabila tunapokaribia uchaguzi, na hii ukabila hasa huletwa na ile kutofahamu tamaduni ya hawa watu wengine. Kwa hivyo mojawapo ya malengo ya hii tamasha ni kuleta uwiano baina ya watu tofauti tofauti wa Kenya ili waweze kujisherekea na kujua kwamba utamaduni wa watu wengine ni utamaduni wao, na iwapo wanatofautiana nanyi, bado muna vitu ama vipengele kadhaa ambavyo kuna uwiano baina yenu, na kwa hivyo ni muhimu kuweza kuwafurahia na kuweza pia kuwaheshimu kama Wakenya wenzenu. La tatu ni kwamba kuna hili jambo la kukuza talanta hasa miongoni mwa vijana. Kama mjuavyo, ajira ni tatizo katika nchi hii, na kupitia kwa ubunifu, kupitia kwa sanaa, kupitia kwa michezo, inawezekana kutoa ajira kwa vijana. Wanapoimba muziki, wanapofanya mashairi, wanaweza wakajiajiri na kuuza their own productions, si katika Kenya pekee bali katika mataifa mengine. Kama mjuavyo, tamasha hizi zimekuwa zikiendelea kwa miaka 94. Ni mwaka jana tu ambapo hatukuweza kufanya hishi tamasha kwa sababu za janga moto la COVID, ambapo tulifungiwa kusafiri, na tamasha zetu ama utamaduni sana sana hutaka watu kujumuiana, kukutana ili waweze ku appreciate each other. Na tulipopata hili changamoto, basi ikatubidi tuibue mikakati tofauti tofauti ili tuweze kutatua matatizo kama hayo. Baadhi ya vitu ambavyo tunafikiria ni kwenda mitandaoni, kwa kuwa ni vigumu watu kukutana kutoka sehemu kila pahali, lakini iwapo tutaweza tukapeleka hizi tamasha katika online platforms. Si lazima sote tukutane ili tuweze kuwa na online platforms, lakini inawezekana kwamba wanamuziki, wasanii wanaweza wakarekodi michezo yao, maigizo yao na wakaupload katika online platforms, na kama wizara tutatia mikakati ili tuweze tukauza ama kuzisambaza hizi productions ambazo wasanii watakuwa wametoa. La pili ni kwamba The cultural and creative industries, mambo ya ubunifu wa utamaduni na sanaa inaendelea kukua kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo kile ambacho tunanuia kufanya ni kupeleka wasanii kutoka Kenya katika tamasha mbalimbali ambazo hufanyika duniani. Kuna tamasha za Jumuiya ya Afrika Mashariki ama inaitwa Jamafest kwa ufupi. Kenya tumekuwa tukibobea katika hizi sanaa na tunaona tukiendelea kushiriki katika hizo tamaduni, na pia katika Afrika nzima mara kwa mara sisi hushiriki katika tamasha ambazo hufanyika katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ninapokaa ama mtazamo wangu ni kuwa hizi tamasha zina future ambayo ni bright ama future ambayo inaangaa, na tutarajia kuwa tutapeleka hizi tamasha hadi upeo mwingine ambao haujafikiwa hapo mwanzoni. Na nafurahia kwamba tumeona michezo kutoka nchi mbalimbali. Naambiwa kwamba tumekuwa na filamu hata kutoka mataifa ya Europa. Kwa mfano tumekuwa na filamu kutoka nchi ya Canada, na kwa hivyo naonelea pia hizi tamasha zikiwa tamasha za kimataifa ambapo tutapata washiriki kutoka nchi mbalimbali duniani, na kwa hivyo hilo ndilo lengo letu kuu, liweze kuingia katika kalenda ya tamaduni za kimataifa. Iwapo tutaafikia hilo, basi tutakuwa tumeiotesha hizi miziki na itaendelea kusimama imara ili iweze kufaidi na kufurahisha Wakenya na watu kutoka nchi mbalimbali.
Asante. Asante sana. Pengine tu kwa haraka niweze kumwalika mmoja ambaye ataweza kuonyesha densi zao. Utuambie jina lako ni nani, unatoka kwenye kundi lipi na ni densi ipi ambayo utaweza kuonyesha hii leo?
Kwa majina naitwa Saidi Juma na natoka katika kundi la Mwanzo Mpya, na densi ya leo tunaweza kuiperform hapo ni densi inayojiita Sengenya, origin kutoka kwa Duruma. Na kujiunga na sanaa hii ni kwamba ni kutaka kuwa nitaonyesha ile ari ya kwamba utamaduni ni nini haswa. Alafu pia tunatoa ile dhana potofu kwa watu walio nje kule kwa jamii, maana wanaona utamaduni ni uchawi. Lakini utamaduni ni kitu cha muhimu, especially upande wetu sisi vijana. Tukiacha utamaduni tunapotoka, watu wengi wanaingia kwa mihadarati kwa sababu tumeacha upotofu, tumeacha utamaduni, tumeshika mambo ya kisasa. Mambo ya kisasa kama kweli haiwezi kutupeleka mbele. Kwa hivyo mimi nafurahia kwa hii tamasha kivyangu binafsi, na naweza mpongeza gavana wangu Salim Mvurya kwa kutuunga sisi makundi yake ya kule Kwale County, kuweka pamoja vijana, kuelimisha kuhusiana na utamaduni. Kwa hapo nampa hongera sana yeye na naibu wake Fatuma Achani. Kwa hivyo mimi kwa ufupi ni kwamba naomba tu tutazame jukwaani baadaye.
Haya, sawa, asante sana. Ni kama ulivyoweza kusikia mwenzangu Joash Onsare, ni vile ulivyoweza kusikia kutoka kwao kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuhifadhi tamaduni, na miaka ijayo basi tamaduni hizi na densi hizi zitaweza kupelekwa katika nyanja za kimataifa, ambapo pia vile vile kama vile densi za kimataifa zimeweza kuonyeshwa hapo jana, tukaweza kuona ya Kirwanda, tukaweza kuona ya Kizulu, basi vile vile na hawa wenye kuweza kuonyesha tamasha hili basi watakuwa wanapelekwa katika nchi za kimataifa kuweza kushiriki kuonyesha tamaduni zetu hapa Kenya. Kwako Joash Onsare, nikiweza kukukusanyia zaidi, maana kuna manufaa mengi yameweza kuletwa na tamasha hili, ikiwemo pia kuongezeka kwa biashara na utalii hapa Pwani.
Nam, shukran sana Mariam Mwacharo kwa kudadavua shughuli nzima ya utamaduni wa Pwani. Nimesikia kwamba kuna Waduruma, kuna Wadigo wa Mijikenda, wote kwa pamoja kulitumbuiza eneo la Pwani, na Wakenya ambao wanatarajia kuzuru maeneo hayo kuinua uchumi na kuweza kuboresha masuala yote ya utalii katika eneo hilo. Mtazamaji, ndo taarifa ambayo mwenzangu